Klabu ya Simba ina wachezaji bora ila bado haijapata timu iliyo bora. Hii kauli huwa nairudia mara nyingi sana na ni watu wachache sana wanaonielewa. Unaona mechi ambayo Simba alicheza Zanzibar against Yanga, viongozi wote walikuwa wanazungumza lugha hii moja, sawa sawa. Matokeo uliyaona kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, ukiangalia pale juu unamuona Murtaza Mangungu, unamuona Tajiri Jayrutty yuko pale, ukiangalia huku unaona, yaani unaona ile Simba Sports Club yote imekaa pale juu, kama ambavyo tulikuwa tunapiga makelele kila siku. Hii sio klabu ya mtu mmoja. Nchi inaenda kwenye vita, waenda kupambana, alafu unasikia eti labda waziri mkuu au rais amechagua kwenda kula ubwabwa na rais wa Kenya. Watu watakuelewa? Hawawezi kukuelewa. Yaani nchi iko katika vita ya kupambania jambo fulani, alafu eti kiongozi mwingine wa serikali yuko nchi nyingine ameenda labda kwenye birthday ya mtoto wa rais mwingine. Hiyo kitu hakiwezekani, sio? Mechi yoyote ya kugombania point tatu kwa klabu yoyote ni mapambano, ni vita. Kwa hiyo inabidi taasisi nzima ikae sehemu moja, iwe compact. Na mimi nakwambia ukweli, timu ambayo Simba anayo msimu huu wangekuwa wanazungumza lugha moja kwa maana ya uongozi kama ambavyo wamezungumza Zanzibar. Yaani ulikuwa ukiita maji watu wanaleta maji. Ukiita maji ya zambarau yanakuja maji ya zambarau. Ukiita maji ya njano yanakuja maji ya njano. Ukiita tutokee mlango huu, viongozi wanasema tutokee mlango huu. Ukisema tuvae jezi hizi, yani lugha ni moja inayozungumzwa. Kwa sisi Wakristo tuna mfano mzuri katika moja ya story ambazo zipo katika Biblia ni kuhusiana na mnara wa Babeli, sio? Sio kwamba wale ndugu walikuwa na uwezo wa kufika mbinguni, ila determination yao, nia yao, dhamira yao ilikuwa ni kuujenga mnara mpaka wafike sehemu waone sasa hapa tunaamini tungemkuta Mungu lakini hayupo. Sawa sawa. Nini kilichofanyika? Mungu akasema hawa, ili mimi niweze kujitwalia utukufu, waamini kwamba Mungu yupo. Oya, leta msumari hapo chini, mtu analeta kobisi. Leta nyundo bwana, mtu analeta mbao. Leta tofali, mtu analeta msumeno. Huyu mnara wa Babeli ukaishia pale. Klabu ya Simba ina wachezaji bora sana. Wanatakiwa viongozi watulie, wawachukue hawa wachezaji, wawe compact, wapate timu iliyo bora. Sasa hivi vinavyoanza vichokochoko vinavyoinuka sasa hivi hivi ni kwa sababu kuna hizi mechi 10 zilizobakia ambazo Simba anazitaka, Yanga anazitaka, Azam anazitaka. Chukua haya maneno yangu. Kama hizi chokochoko zimeanza sasa hivi, hizi chokochoko zimeanza sasa hivi, uongozi wa Simba uko hatarini klabu yao kumaliza nafasi ya tatu. Yaani kama hizi chokochoko ndo zinaanza sasa hivi, wakati ambao mnatakiwa kuwa na umoja, muwe na mshikamano, mkae, Jayrutty akae hapa, Mangungu akae hapa, nani mwenyekiti wa Magori akae hapa, wale bodi cabinet yote, nani CEO, yani wale wote wakae wazungumze lugha moja, wote kwa pamoja wakiwa wazungumza lugha moja, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini wakienda tofauti na hapo, wakaanza kuzungumza mambo wanayojua wao katika lugha ambao wanaona wao ni sawa, kila kitu kitaharibika na kila kitu watakikosa. Na Simba msimu huu ikiwa na timu bora inaweza kumaliza nafasi ya tatu. Lakini kama waliweza kuvumilia kuto kusajili wanachama wala kuuliza maswali mengi kwa kipindi chote hicho mpaka hapa walipofikia kwenye kumalizia ligi, sasa hivi naona ni wakati sahihi, badala ya kupambana na uhalisia na kupambania pointi tatu kwa kila mechi, wakianza kuvutana mashati, lawama zitaanza kwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti atasema sio mimi, ni bodi ya wadhamini. Focus yao sasa itahama kwenye kuwajibu watu, wataacha timu ianze kujiendesha yenyewe huko mtaani, na hapo ndipo Simba inakwenda kumaliza nafasi ya tatu. Kinyume na hapo, Simba inao wachezaji bora, lakini bado hawajapata timu bora. Wanahitaji kuendelea kuimarika na kujenga timu yao wakiwa na umoja. Hii disunity na kuvunja vunja umoja ni moja pia ya mbinu ya kivita ambao wapinzani wao pia wanazitumia bila wao wenyewe kujua.
Tumeona hii issue imekuja baada ya mechi ya dabi. Pengine huenda ikawa pia ni namna ya kujaribu kupotezea kile ambacho kimetokea.
Chochote kilichotokea kwenye dabi walistahili kupata, kwa sababu kiuhalisia sikumbuki mara ya mwisho Simba alifanya comeback ni mwaka gani. Unajua watu wengi wanajificha kwenye kivuli cha goli la Chama, lakini lile goli la Chama lingekuwa na thamani kubwa, thamani kubwa kama watu wangetoka na point 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini pia niwaambie, Ajibu Migomba alishawahi kufunga goli kama lile lile. Niwaambie tena, jina la mchezaji limenitoka, ilikuwa ni Kagera na Namungo kama sikosei, lilifungwa goli bora kuliko lile.
Fabrice.
Yes, Fabrice Ngoi, goli bora kuliko lile la Clatous Chota Chama, lakini hawakuimbwa kwa sababu ni vilabu vidogo. Clatous Chota Chama amefunga goli zuri sana, huwezi kukataa, lakini katika ligi yetu yalishawahi kufungwa magoli bora kuliko la Clatous Chota Chama, na lile goli lilipoteza nguvu na ubora baada ya Yanga kufanya comeback. Na ndio maana unaona hata wana Simba wenyewe hawana nguvu ya kutoka mbele kujipiga piga kifua kwamba tumemfunga huyu mwananchi. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotokea ni hao wenyewe kujua wanapambana katika staili ipi. Ila yote katika yote, yote katika yote, mimi niwaambie uongozi wa Simba, maisha ya Simba ni nguvu moja. Kama ambavyo walikuwa na nguvu moja Zanzibar, leo hii unamwona Simba anakunywa maji ya zambarau, sio? Watu wanapiga makelele. Leo hii unamwona Simba anaamua siingilii hapa, nitaingilia mlango ule kule, na hakuna atakayeniuliza. Ile ndio nguvu moja. Ile ndio Simba Sport Club katika ubora wake. Hizi mechi 10 zilizobaki hapa katikati, kukiingia chochote kile kama ambacho kinaweza kuzalishwa sasa hivi kuhusu kadi za wanachama, sio kadi za wanachama zinakupa nini? Zinakusaidia nini? Misimu yote umefungwa na Yanga ulikuwa huna hizo kadi za wanachama. Misimu yote umeteseka minne ukiwa na Yanga bila hizo kadi. Sasa hivi mko katika sehemu ambayo standard ambayo mnaweza mkaipambania timu ndio zinaanza kuinuka chokochoko. Simba Sport Club ina wachezaji bora, inatakiwa kuwa na utulivu, iwa convert hao wachezaji ziwe timu bora. Kwa kwangu mimi niendelee kuwasihi viongozi wa Simba, mwenyekiti Murtaza Mangungu, try again, I mean, mzee wangu Bagori, tajiri Jayrutty, pamoja na CEO na bodi nzima ya wadhamini. Kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja. Waeke tofauti zao, waeke mambo mengine yote kama ambavyo walidhamiria ubaya ubwela wakaufanya Zanzibar. Katika hizi mechi 10 wakizingatia, Simba anapata matokeo mechi zote 10. Lakini kwa msisitizo mkubwa, kama wakiruhusu hii issue ama hii ajenda ambayo inazalishwa hapa ikachukua nafasi, ubaya ubwela inakufa, nguvu moja inapotea. Na niamini mimi, Simba akikaa vibaya kwa kuendekeza hayo madodoso yasiyokuwa na kichwa wala miguu kwa kipindi hichi, Simba anaweza kamaliza nafasi ya tatu msimu huu.
Nafasi ya tatu.
Msimu huu.
Na ana timu bora.
Na wachezaji bora.
Mm.
Kwa sababu tofauti yake na Azam sasa hivi ni nini? Azam yuko juu yake, si? Vipi akitoa draw? Vipi akishinda? Vipi akifungwa? Simba watakiwa waimarike. Silaha yao ile ile ya kivita walioitumia Zanzibar ndio wanatakiwa wabaki nayo hiyo, kuwa Simba ni nguvu moja. Tofauti na hapo,
Simba ni paka.
Simba anaweza akawa ni paka tu aliyeokotwa porini. Yes.
Anahitaji nguvu moja.
Bila nguvu moja Simba atoboi. Bila nguvu moja Simba atoboi. Wewe mpaka timu inadhamiria ubaya ubwela wanakunywa maji ya zambarau, wewe ulisikia wapi?
Kwani mbona yale maji yanatajwa sana?
Wewe ushakuona wachezaji wakinywa maji ya zambarau katika ligi yetu?
Ni juisi zile.
Juisi zile zinapatikana wapi?
Mo.
Mo, eh? Meja Isamuhyo uliziona?
Yes, Samuel.
Meja Jenerali Isamuhyo uliziona?
Lakini waliperform.
Nikuhakikishie kitu kimoja, hawakuperform. Wangeperform walitanguliwa, mtu alitanguliwa goli 2. Wewe wakati unaangalia mpira si unajua chuma 5 zinarudi pale. Geuza, ingekuwa upande wa pili kwamba Yanga ndio amemtangulia Simba goli 2. Shughuli yake ingekuwaje?
Balaa.
Ndio hicho unachokisema.